Sasa wale wazee labda wanakuja wanakuomba nyimbo ya Bakurutu, wakati tayari umeshatoka kwenye zile nyimbo kwenye saa 8 uko kwenye vibe lingine. Wanakuomba nyimbo ya Bakurutu, usipompigia anaweza akaja anatukana. Yaani kwa the first time mimi ninavyoanza u DJ, kuna watu, yani kwa upande wa wazazi wangu ilikuwa ni shida sana. Maanake babangu alikuwa yuko sawa, lakini mamangu mimi alikuwa hayuko sawa. Kwamba alikuwa anaona kama kazi ninayofanya mimi ni ya kiume, alafu ni kazi ya kiuni sana. Kwa hiyo akahisi kama vile mimi nikifanya ile kazi naweza nikawa muuni zaidi, au nikaharibikiwa, au nikawa tofauti kabisa na familia yetu, kwa sababu ni mtoto wa kike, ameshazoea ni mtoto wa kiume tu anafanya hizo maisha. Wanafungamanisha hivyo kwa sababu baadhi ya ma DJ wa kiume the way wanavyokuwa wanaonekana, alafu ukaja ukamfikiria mtoto wa kike ndo anaenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo unaona yeye atakuja kuharibikiwa zaidi tofauti na huyo mtoto wa kiume, kwa sababu tayari wengine wameshachukulia, wameshajiwekea katika akili yao kwamba hii kazi wanaofanya ni watu, yani wanaofanya kazi ni wauni. Sana sana wanakuwa wengi wao wanakuwa ni walevi, alafu pili wengi wao wanakuwa ni watu wa wanawake sana. Na the way wanavyokuwa wanavaa, yani kitu kama hicho hapo. Kwa wanawake wengi wao wanakuwa wanajielewa. Unajua sisi ni tofauti na wanaume. Kwamba sisi hatuwezi tukafanya kama wanaume wanavyoweza kufanya. Kuna vitu ambavyo sisi hatuwezi tukavifanya, ila mwanaume anaweza akavifanya. Mimi ninavyoona kwa upande wa kike wengi wao wanajistiri kama mimi ninavyojua. Wengi wao unakuta wanajistiri tofauti na watoto wa kiume. Kabla sijaanza kazi ya DJ nilikuwa nafanya mambo ya modeling. Hii kazi ya DJ nimekuja kuifanya, hii kazi ya DJ nimekuja kuifanya wakati tayari nilikuwa nimeshafanyaga kazi ya umodo. Kwa hiyo ikabidi niache kwanza umodo nipumzishe, afu nihangaike kwanza na kazi ya DJ. Nikiwa na matarajio kwamba hii kazi ya DJ mimi baadaye itakuja itanipatia jina, experience ya kukutana na watu tofauti. Maana mpaka hapa tuseme nishakutana na watu wengi sana ambao wanafanya mambo ya design na nini. Kwa hiyo nahisi itanipush sana na nikafanya hiyo issue ambayo nataka kuifanya. Maana unakuta mtu anakuja anakupa, yani anakufuata, anakupromise kwamba naweza nikakutoa sehemu hii uende sehemu nyingine, lakini the end of the day kumbe yeye hakuwa na hiyo nia kwamba ya kutoa, ila yeye alikuwa na matumizi yake binafsi kwamba afanye kitu anachokitaka yeye, alafu yeye ana give up. Nikiwa na watoto naangalia talent walionayo. Sio kwamba nitawalazimisha wawe DJ kama mimi, hapana. Naangalia talent ya mtoto wangu, ana talent gani? Hiyo talent alionayo ndo naweza nikaiendeleza.